Sasa nikupeni siri nyingine. Nikupeni siri nyingine.
Naam.
Leo nakupeni vitu konki, mtanishukuru sana. Mwenye kichwa chepesi, leo nimegusia dawa pale msikitini, basi lilikoma, ndo kilichonitoa saa 9. Sasa leo natoa sadaka yangu. Mwenye kichwa chepesi ahifadhi, asiokuwa na kichwa chepesi ya rekodi. Kina baba, kwa haraka sana nitawatibia watu maradhi kama 6, hata hao waliokuwa kwenye simu wapokee. Kwanza kabisa nitakutibieni na nitakupeni dawa. Nitakupeni dawa mkatengeneze wenyewe. Nitakutibieni tatizo sugu la nguvu za kiume. Nitaenda haraka haraka. Wataalamu wanasema ugonjwa wa nguvu za kiume sasa hivi duniani umefikia 70%. Na ni tatizo la dunia nzima, sio Tanzania pekee. Lakini pia wanasema ukiwakuta wanaume 10, wanaume 7 wagonjwa. Majanga si majanga.
Majanga.
Na mpaka leo mzuri bado hajazaliwa. Ishara za mtu kuwa ni mdhaifu wa tendo la ndoa, akifanya tendo la ndoa tu mara moja anasinzia. Alama ya pili, anafanya lile tendo lakini hafiki mapema, au akatoa moshi au asitoe chochote. Hilo ni tatizo. Alama ya tatu ni ile safari kwenda kwa haraka mno. Sawa jamanini? Alama ya nne, kupinda kiungo cha uzazi. Alama ya tano, maumbile kuwa madogo. Alama ya sita, kufanya lile tendo lakini hakuna raha moyoni. Kinachotakiwa wewe upate dawa. Hii dawa hii, iangalieni vizuri hii dawa. Hii dawa nilivyofundishwa dawa hii, sharti nilizopewa niliambiwa nipeleke bati 130. Shekhe alokuwa Pemba ndani ndani, mwana wa chuoni, ndo alinipa maarifa ya hii dawa. Hii dawa hii nilianza kuitengeneza nikiwa Kiwalani Markazi, mpaka sasa hivi ina miaka kama 15. Imeniletea manufaa mengi sana. Dawa inaitwa Dhuful Jinsia Lirijali. Wale ambao wamefanya ilmu ya tiba, basi kuna kurasa zimeandikwa na Wamasri katika vitabu vya tib, Dhuful Jinsia Lirijal. Hii dawa imefahamika kwa status yake kwamba dawa ilomtibu mzee wa miaka 63 prostate cancer, tezi dume. Dawa hii ni dawa yule ambaye sperms account ana ugumba, ameshindwa kuzaa, basi inazalisha mpaka zinafika milioni 10 biidhnillahi alkarim. Lakini dawa hii inatibu maradhi kima cha chini ya 50. Narudia tena, maradhi 50. Ukiwa na ukiungulia, kunywa hii dawa. Kichwa kinauma, kunywa hii dawa. Mgongo, kunywa hii dawa. Busha ule mshipa, kunywa hii dawa. Kifua, kunywa hii dawa. Hesabu mpaka maradhi 50. Dawa hii ni spesheli kwa nguvu za kiume. Mtu ambaye hii dawa zamani ilikuwa inaitwa hakuna kulala. Umefahamu? Nilivyoipata kwa shekhe ilikuwa inaitwa hakuna kulala. Basi yule shekhe alitutegeshea tu, si tulienda kununua mashine zile za kubrendia. Sawa jamani? Sasa nimeagiza mashine kutoka Zanzibari. Rafiki yangu aloniletea, unajua anaitwa nani? Nanili yule amekufa, ana ndevu nyingi yule Sati. Ewa, mzee Mayenga sio Mayeye. Ehe. Basi yule bwana akaniletea mashine kutoka Zanzibari. Ndani nikakuta kuna kijidawa kidogo kama nusu hii chupa, kimeandikwa pembeni ya hakuna kulala. Nikakiangalia, hii halua au kitu gani? Nikamwambia shekhe, hii nini? Abi, nimenunua hizi mashine, shekhe kanipa zawadi. Sasa hii zawadi umetumia? Ah, tumia wewe. Nikasema hii zawadi nitaiachaje hii? Nikajaribu kuilamba.
Kumbe hakuna kulala kweli, hakuna kulala kweli. Yule shekhe nilimpigia simu nikamtafuta, akanielezea hii dawa ikawa mchanganyiko wa vitu 10 na kila kitu alinipa faida yake, lakini mimi nimeongezea vitu 13. Mwenye kichwa ashike. Mchanganyiko wa mwanzo ni asali. Nikupe na formula eh? Asali 1 lita, lita moja asali. Asali ni tiba, ni mjumuiko wa miti mbalimbali karibia milioni. Kwa hiyo iko asali. Asali inatibu maradhi mengi. Kitu cha pili ni haba soda. Haba soda inatibu maradhi yote. Lakini pia kitu cha tatu ni jinja, ile tangawizi. Kitu cha nne katika hii dawa iliyowekwa, imewekwa ufuta. Subiri, maneno yatakuwa mengi sana, nitakutajieni. Kwa hiyo tutasali, tutafanya hivi, nitakutajieni. Naishia hapa kwa sababu maalum. Sitaki tu, nitaka hii kamili, tushasali na bado dakika 12. Hii dawa kifupi mabwana. Kwanza nasema hivi, wallahi ili na hapa, wallahi hii dawa huwa haikai. Kwa hiyo hii mnayoiona na imeitoa kwenye mfuko wa mteja, kwa hiyo msije mkaniomba hii. Yaani hii msije mkaniomba kwamba hebu nipe niondoke nayo. Iko hii kama ya dawa ndio inapikwa juu huko. Kwa hiyo tukimaliza hapa, tukipata muda wa faragha, nitakutajieni hawa watu wa huku, nitawatajia. Nitajua nitawatajia wakati gani, lakini niseme kwa haraka, ni mchanganyiko wa vitu 10. Hivi vitu 10, hii ukiichukua itakupa heshima ndani ya ndoa. Heshima ya mwanaume kitandani pasikushinde. Kitandani usiwe fundi lakini uwe mzima. Unanielewa haya maneno eh? Mwanaume si simba. Kuna ule ukali. Wewe mbona unaleta kuna kitu kinachokupa jeuri, kikiwa hakipo hicho ukali wote ushaisha. Okay, wewe mnyamaza wewe. Wewe katika wanaume bwana unanywea. Kuna wazee wengi wamekonda kwa sababu wananyanyaswa na wake zao, hawako sawa. Allah ameleta baraka hii dawa hii. Tena sasa hivi inshallah nikianza kuipika nitaanza kuitia na visomo. Kwa hiyo nilishe hii. Lakini sambamba na hilo kuna dawa moja hii nitakutajia. Hii dawa inaitwa Hurufun. Hii nayo inatengenezwa na vitu vifuatavyo: mafuta ya mkia wa kondoo, kale kamfupa kakati na zile kwato zake. Hii dawa ni ya kupaka tu. Kwanza ukipaka pahala panapoa, hata ukipaka kiuno ushapoa. La mwanzo unahisi yale maumbile yaliyokunjika kunjika yanarefuka, alafu unakawia safari yako ya kwenda Kariakoo kuangalia ile tukio kule. Lakini la pili unapata appetite kweli kweli. Hapa wakina mama lazima wanyooke. Na ukizitumia hizi utakuta ukiingia nyumbani ukikoa utaka maji umesema, heshima ipo. Narudia tena, kinyume na kuwa stronger, heshima ipo. Alafu ukizitumia hizi hata kama uko fiti unazidi kuwa fiti zaidi. Hapo tumemaliza. Leo nimeleta vitu konki tu. Kitu cha mwisho, ukienda Mkuranga Mkuranga huko kuna kitu kinaitwa karoti poli. Ukikipata hicho utapata, ukikikamua kinatoka dawa kama hii, inaitwa shajaratan yaqatin. Hii nimeita shajaratan yaqatin. Yaqatin baadhi umetajwa kule katika As-Safati, fa ambatnahu, yule ni Sayyidina Yunus alioteshewa tikiti maji likampa afya baada ya kumezwa. Hii nimeita hivyo kwa sababu watu wenye maradhi ya diabetes, sukari, basi hii imewasaidia watu wengi. Yaani ni dawa ukiinywa, si unajua dawa inakuaga na testi mdomoni. Utafikiri maji, unaweza kusema hii tatibu, lakini hatari kweli kweli hii dawa. Nayo nyingine ya sukari iko, lakini leo sikuileta hii kwa heshima yake. Huu mzizi huu, najua Allah anatupenda sana. Hii dawa hii ingejulikana Tanzania hii ingetumiwa kwa spidi sana. Dawa tunazo lakini ndio hivyo hatuzijui. Hii dawa hii kwa mtu mwenye matatizo ya sukari apate chupa mbili tu kama hizi, Mambo yake mazuri. Akinywa tu yeye mwenyewe anaona, maanake kuna ile sukari tu imeshuka. Lakini hii dawa kwa nini inatibu sukari? Kwa sababu hii dawa hii ilivyo, kile kiasi chake au haya maji niliyoyakamua ukiyanywa yanaondosha sumu ya mtu along'atwa na nyoka. Miongoni mwa dawa za kienyeji za kutoa sumu mwilini ni hili likarotipoli. Sasa kwenye kongosho kule kuna sumu inaenda inazisafisha, lile linakuwa zima, linaanza kuresist vizuri sukari. Sasa itoe sumu ya nyoka, hizi sumu za chemical za nini za kwa nini isotoe? Kwa hiyo ni dawa ambayo haya inaitwa Shajaratan. Hii nayo nishakuelekezeni, lakini nitakuelekezeni vizuri. Lakini pia kuna maradhi sugu haya yanatusumbua, urinary system. E bwana, UTI bwana. Ukiwa na UTI kwanza automatically unakuwa na jasho baya. UTI unakuwa mzito, homa si homa, unaumwa hauko raha. Humu mna dawa kama sita, nitataja moja tu. Miongoni mwa dawa ya ajabu, mkundekunde. Mkundekunde kwa kusafisha mkojo. Unajua UTI sugu kweli kweli, isipokuwa hii moja inakutosha, lakini kama una mwenzio tumia naye. Kuchepuka chepuka kubaya, na hii UTI imekuja, mtu anayechepuka atakuletea tu, sio kigezo. Mbona hata watoto wanapata? Si watoto si wadogo wanaenda shuleni, vyoo vile havioshwi vizuri sometime. Lakini ukweli mazingira ya kupata tu hivi from nowhere UTI hakuna, umechepuka mara nyingi. Umefahamiana eh? Dalili yake mkojo wako unakuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo ukinywa hii biidhnillahi alkarim umesafisha. Mkunde kunde zingine kwa haraka haraka kichwani sizifahamu, ningekuambia, lakini inshallah yote anayeziona hamna shida, ataelekezwa tu. Nataka watu wote wanaokuja kwa Ebusati hapa wakajitengezee dawa na kuelezea mmea wa mtamba. Wakati tuko pale msikitini, kuna mzee mmoja akaja kunishtakia, nilizungumza tiba, ndio maana leo nikaja na staili hii. Asema muscles zimekamata. Mimi nakupa dawa ya arthritis, mifupa yote, kiuno kinauma, hata uambie zile pingili zimesagika. Mmea wa mtamba, lakini huu umechanganywa na vitu vingine nishavisahau, ikiwemo unga wa parachichi na vitu vingine ndani yake. Hii dawa inaitwa Idhama. Hii katika dawa ninazoziheshimu hii bwana, na Allah mlipe kheri alonipa ujuzi huu, japo si bure, nilimlipa. Lakini katika vitu ambavyo ninahisi siwezi lala njaa, hii kopo. Yaani kopo shehe wangu, hauna kitu nikuuzie, unaenda kuletea mtu mwingine. Yaani nikikupa hii, yani mimi naweza nikasema kama ni thamini kuliko pesa. Hata nikiwa nazo ndani, yani sina pesa, lakini najua hapa inshallah nina pesa, kwa sababu zinafanya kweli. Kwa hiyo maumivu, wale watu wa maofisini, sitaki kuyataja tu baadhi ya mahospitali, lakini nawashukuru sana, wananiunga mkono kwa kuzipenda hizi dawa hizi. Kwa kuzipenda hizi dawa. Dawa nyingine, japo maradhi hayatajwi, dawa nyingine, tunaye ndugu yetu sisi, tunaye ndugu yetu katika familia, mjomba wangu huyu na mjomba mwingine yuko hapo, wameniambia ndugu yetu huyu kalazwa hospitali, na sina haja ya kuitaja hospitali gani, msije mkasema imeshindwa. Mimi kama mwanafamilia nimepigiwa simu, ndugu yako yuko hospitalini, anatapika damu, anaharisha damu, tumchangie ashughulikiwe. Mimi nikauliza anaumwa nini? Ambia ana ulcers chronic, vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo viko vya sampuli nyingi, lakini vikifikia hapo, hiyo ni hatari, ni hatari kupita maelezo. Nikauliza tena, ni vidonda vya tumbo? Basi mimi nikasema naweza nikachangia, naweza nikachangia inshallah, hata iwe milioni nitachangia, lakini kama ni vidonda vya tumbo, mi simpi kopo mbili, natoa dawa yangu hii hapa inaitwa Mradhu Batnia, anywe nusu tu, huyo mzima. Kama ni hivyo, huyo mzima. Mjomba wangu huyo hapa, wallahi nikaapa hii dawa mzima mpaka leo, aliondokea pale pale, kwa sababu hii dawa hii si unaumwa sasa hivi, inakata muda huo huo hali ya vidonda vya tumbo. Alafu uzuri wenyewe inatibu mpaka barasili, uzuri wenyewe zile allergy katika ngozi. Yaani hizi mpaka leo nimesikia hamu kuzitaja. Kwanza nikuambieni, Dawa kama hizi Omani wamezifahamu, Kongo wamezifahamu na wanachukua kwa wingi. Kwa hiyo yeye leo kuzisema tu hivi naona kama nafanya ikramu kuwakumbushia watu ambao hawajawa na habari. Maana kuna watu si tunakufa kumbe dawa unazo, ninazo kweli. Na niseme kitu kimoja. Kitu kimoja. Kitu kimoja ninachosema, ili tufanye hizi tiba lazima tushirikiane na serikali, watupe vibali. Miongoni mwa watu tuliowaomba vibali, umeshafahamu vizuri, wametupa utaratibu mzuri. Lakini siku miongoni mwa siku mmoja wao mkubwa tu ana tatizo lake, nikampa hii dawa. Umeshafahamu vizuri? Nilivyompa alikuja mbio. Anasema katika watu ambao itakiwa wapewe amani na kusaidiwa wewe. Wewe si ulisema ile dawa yako inatibu kila kitu? Ngambia hey, samahani imekuja bila promise, naomba ile dawa. Sasa hivi hakuna cha kiafisa, nalipa. Inauzwaje shekhe? Nikamwambia umeona, we nipe hiyo dawa. Mimi nishatumia dawa za kizungu na mimi mwenyewe ni daktari, nipe ile dawa. Mungu kakuonesha. Nikasema mbona katika dawa zangu hiki cha mtoto tu. Nilifurahi sana. Akamwambia shekhe, umejuaje? Nikamwambia hizi ni elimu za Mtume Muhammad. Si Muislamu. Kumbe Mtume alikuwa daktari. Nikamwambia sana. Sana. Pale nikaupromote Uislamu, nilisikia raha sana kwa kweli. Nilisikia raha sana. Kwa hiyo hii konki. Naenda konki, lakini dawa nyingine konki, hii dawa isikilizeni nayo. Hii dawa ya moyo bwana. Hii dawa ya moyo. Kuna mtu mmoja alikuja na tatizo la moyo baya sana. Huyu mtu mpaka kavimba. Huyu mtu mpaka anatisha, yani anatumia dawa madonge hivi mpaka nikasema da, yani anashiba kuliko chakula. Zamani kweli kweli, kama miaka 8 iliyopita. Basi nilimpaga kopo hii ya dawa. Hizi dawa za moyo ninazo za sampuli 3. Nikampa hii tu. Nikamwambia shika mzee wangu, tuangalie kadari za Allah. Kesho kaja na yale makopo ameyashikilia, afu zile dawa zote katupa. Nikamwambia kulikoni? Ambia ile dawa naitaka ile shehe wangu. Naitaka ile dawa, imenisaidia kweli kweli. Basi dawa nayo nikaifagilia sana. Ziko mara 2, ziko mara 3, tena ziko mara 4, lakini nimeileta hii. Na ninasema wazi, si kwamba eti hii ni nzuri kuliko iliyokuwepo huko. Iliyokuwepo huko ni nzuri zaidi. Nimevamia tu wakati wa Ijumaa, lete ile, lakini ukiichukua hii utaikubali, utakataa na ile. Mpaka mimi mwenyewe hata nachanganikiwa konki ni ipi. Umeshafahamu vizuri? Alafu vyote vitu vya Kiislamu Islamu vilivyotajwa tu umu dawa hizo. Dawa nyingine, sasa hii hapa da. Mimi sema ndio hivyo, tumezungumza hatujui mambo ya ghaibu, si ndio hivyo? Wallahi tungekuwa tunajua mambo ya ghaibu. Ngojeni nikuonesheni kitu kimoja. Tungejua mambo ya ghaibu hii hatari. Nisikilizeni. Kaja mzee mmoja. Kama kuna mtu, kama mtu atakumbuka hapa jina lake mtanitajia watu wangu. Kama mtamkumbuka yule mzee jina lake, naomba munitajie. Huyo mzee kaja hapa, anatolewa maji, figo zimefeli, tumbo hivi, miguu mpaka suruali imekuwa tight yule mzee. Sikiliza kwa umakini sana. Alipokuja hapa yule mzee, tumbo hivi kakonda, yani ile njano imejaa, wasema huyu anakufa sasa hivi. Yule mzee kaletwa, kakaa hapo. Alipokuwa amekaa hapo yule mzee, nikaambiwa kuna mgonjwa hoi taabani chini hawezi panda. Mimi nikashuka. Kushuka, yani yule mzee tulivyoshibana, ningejua ningempiga picha kabla ya kumtibu. Yani ningejua ningempiga picha kabla ya kumtibu. Lakini sikujua. Alivyokuja yule mzee kumuona kakaa hapo, tumbo limejaa. Nikaogopa. Tena nikawa mkali, nikawa naambia watu wangu wa mapokezi, nishakataza kumpokea mtu mahututi. Asema tumekuta washamshusha hapa. Nikamwambia, haya mzee, tatizo ni nini? Hebu niambie. Akasema shekhe, natolewa maji ya figo, naumwa. Mpaka kule hospitalini tukaambiwa sasa twende tukaombe Mungu. Ankasema kumbe ndio hivyo. Basi mzee wangu, kuugua sio kufa, takupa dawa.
Sasa sijui nini, maanake ishu ya figo ikija inakuja mara ini mara hivi. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, nazo dawa hizi mbili tena zimechorwa picha ya tumbo kama ilivyokuwa la kwake. Hizi dawa jamani zitumieni. Alafu nitakwambieni cha ajabu, hii dawa hii ni mmea mmoja tu shekhe, mmea mmoja tu, mmea mmoja tu. Sasa hii dawa ilivyo, umu mna mafuta umu ya kasti na unioni, hayo mafuta mawili tu, kusti ile pamoja na unioni ile, habari yake mzito. Kwanza nikikuwekea umu utashangaa, vijiko viwili tu yashaisha. Mbona chache? Kwanza ghali yenyewe. Lakini huwezi kutibu figo, sharti utoe sumu. Yaani hilo figo limejaa sumu kama zote. Basi ukitumia kusti na union, kitunguu saumu hatari sana, kitunguu maji hatari sana kwa kutoa sumu, basal, basi pale pale sumu inasafishika. Nikamwambia haya mafuta kunywa, mbona kidogo? Nikamwambia ndio hiyo inakutosha. Alafu na hii dawa mzee wangu kunywa. Unajua aliniambiaje? Ndio hizi tu. Nikamwambia wacha tumwachie Mungu. Alafu mtu akiondoka, ambia Mungu bariki kazi ya mikono yetu. Mimi sijui kinachoendelea kwa sababu na watu wengi wa maradhi kama hayo. Kaja pale ofisini tunaongea, mimi simjui. Wallahi simjui. Mwembamba, flati, mzima, naona kila saa anacheka. Basi mimi nikawa sijamuelewa, akaja mara mbili mara tatu. Sasa mwisho wa yote akaja na watoto wake. Shekhe, naona mzee unamkumbuka? Nikamwambia kwani ni nani? Si yule aliyokuwa hoi taabani. Ah. Nikamwambia hongera mzee wangu, umepona. Mimi mwenyewe nilokupa dawa sijategemea. Umepona. Basi mzee ana shukurani mpaka sasa hivi, wallahi ameniletea wagonjwa kama wafiki 100 200. Ana shukurani mpaka kuna kitu kimoja nakisema. Mtoto wake mmoja alikuja akaniambia, Shekhe mwana, tunakuomba kitu kimoja, mzee wetu anatumia sigara kwa siku hata pakti mbili, na hata tumwambieje hatusikilizi. Mtu anayempenda duniani baada ya Mungu wewe. Kwa hiyo wewe mzee, hata ukimwambia kalale nje pale atalala, hasikii chochote. Kwa hiyo tunakuomba umwambie aache sigara. Nilimwambia tu mzee usivute. Ah, basi basi kaache. Ananipenda balaa. Man ahya nnas, anayehuisha mtu ewa kama kahuisha dunia nzima. Sasa hii bwana ni mizizi tu iko humu humu, Kariakoo imo, wala haitoki China. Na dawa zetu utadharau kwa sababu unatajiwa bei ya kawaida. Ingekuwa ndo wenye dawa zao, we habari nzito, bei ya kutupa tu. Sisi hata bure tunaweza tukakupa tu, sisi tunamtizama mbele ya Allah. Bas, hey, tukuache ufe? Haiwezekani. Hatuwezi kumnyima mtu dawa eti hana hela, hiyo habari hakuna. Ila tunachotaka tu watu wajue mashehe wa kileo tumeamka na kusaidia jamii kama mashehe wa zamani. Asotaka uganga shauri yake. Lakini ukija kwenye Uislamu kila kitu, yani ukitoka humu mgonjwa au ukitoka hapa mzima. Hicho na tena mtu huyu hatumtaki, anayekuja kwa busati afu mgonjwa hatumtaki mtu huyu. Ukija hapa uwe mzima, uwe mpya. Hapa ni gereji kwa miili ya watu, Sheikh Saidi. Tunaendelea sasa. Tunaendelea. Dawa za mwisho ambazo hizi nazo, yani kwa kweli nasema leo si Ijumaa, basi wacha niape kidogo niseme wallahi. Basi mtu nkimpa hizi ni dawa za uvimbe tu wa kizazi. Mtu yoyote ninayempa hizi dawa akinipigia simu tu naanza kutabasamu, lazima anipe mrejesho. Auamini, komentini wote mliochukua dawa za uzazi inayoitwa Mamlua, inayoitwa Atikun, inayoitwa Muliat Sahal. Mtu kashapromisiwa akapasuliwe, mayoma yamemjaa, anaona yamepotea, yamekimbia. Shekhe, naona kama umeondoka, lakini si wote, naruhusiwa kuongeza. Mimi njoo uongeze, ndo kheri yetu, njoo uongeze. Unauliza nini bwana? Kwa hiyo pia hizi dawa hizi ajibu, yaani nikimpa mtu najua hakuna changamoto, najua atanishukuru. Alafu kuna dawa moja si nimeisahau. Hii dawa fuatilieni klipu, mtu wa Mombasa aloponea hapa kensa. Alitoa pale alipokaa Sheikh Omar pale, alitoa ushuhuda pale pale. Mtu wa Kenya kapona.
Maradhi hatari kama alikuja ajui hata kukaa hawezi. Basi hiyo dawa yenyewe utashangashe. Vitu vitatu tu nimechanganya ndani. Vitatu. Na hapa kwa nini sikuongeze? Nikuongeze kitu unione na tisha, nikuongeze?
Ongeza.
Sasa nitakwambia kitu, hicho kitu tena nakwambia vitu viwili bure bure. Na hivi vitu mpaka YouTube unavikuta. Tiba za India hizi. Kuna tiba inaitwa Amla, Sheikh. Hiyo tiba ya Amla aliamza. Yaani wewe una kesi ya corona imekwisha, una kesi ya moyo mshamalizana. Andika tu Amla. Lakini hapo hapo kuna majani, nimesahau jina la Kiingereza. Haya majani nikikaa chini kwa madaftari nitayakumbuka. Majani haya nayafahamu kwa jina la Kisambaa, Kiswahili majani ya ukoka. Nahitaji ukoka, nani anajua ukoka jamani? Mtadharau ukoka. Sasa nikwambie Sheikh, mtu mwenye vurugu, kensa imeshindikana, hata ameingia kwenye kemo, kwenye mionzi, chukua ile ukoka, chemsha, mpe lita kama hii. Umemwokoa mtu, umepata yani kachukue sasa hivi. Sasa nakuongeza sasa. Ile ile ukoka ichukue, changanya na chumvi. Mtu mwenye pumu sugu kwa heri, bila kutapishwa na pombe wala nini. Hiyo habari hakuna hiyo. Ya mwisho sasa bawasiri. Ya mwisho sasa mafuta, sio ya upako eh? Haya mafuta 9 ambayo yamefanyiwa kisomo cha ruqya. Mafuta mazuri, mafuta ya mzaituni, mafuta yamechanganywa vitu vingi. Binafsi mimi nayapenda, hasa nikisafiri mikoani. Mambo ya husda, vitoto kushtuka, yani kama mtoto ni kushtuka afu analia, mpake hapa utosini na nyayo za miguu. Tena nitakwambia sasa, watu waongo, mashetani hawataki kufokewa haya mafuta. Yani nakupeni challenge sasa hivi hapa. Kama kuna mmoja wetu ana majini asimame hapa mbele ya kamera sasa hivi. Afu haya mafuta yapake hapa na hapa, afu mpigie makelele, sema tu wa! Lazima aende down. Yani mwenye mtihani wa mashetani asiwe na wasiwasi, nitamdhibiti, hakuna wasiwasi. Tena siyatumii mimi, tampa Sheikh Saidi paka hivi, mnyoshe uone kitakachomkuta. Sasa hivi atokee mtu mmoja, yani hata kama yako kwa mbali. Tena kamera msimchukue kaa vipi, mtamchukua nje ya sura. Mtu mmoja atokee tuoneshe vitu vya ajabu kidogo faster. Mwenye mnyama aje basi tupate yakini swala hii ishafika. Taka nioneshe kidogo. Mnaogopa? Uko juu hakuna mgonjwa mmoja. Taka watu wajifunze. Eti hakuna mgonjwa mmoja, ngoja tutafute mgonjwa mmoja, afu msimwambie chochote, nitaka nikuonesheni yakini yake. Ndio mjue tumekaa kwa ajili ya umma, kuwasaidia watu hivi vitu, ili watu anfauhum linnas. Mtume anasema mbora watu ni yule anayewafaa watu. Unajua kuna vitu unafanya ili upate pesa, lakini kuna vitu unaona ni neema Mungu kakupa ili watu wasaidike. Kwa sababu mimi nasema vile watu kile wanachonipa mimi naona wao wanasaidika zaidi kuliko wanachonipa mimi. Kwa sababu kiafya bwana, namshukuru Mungu. Yaani miongoni mwa vitu nahisi nitaenda navyo peponi, haya madawa, hii mizizi nahisi iachi mpaka nakufa. Kwa sababu watu wanasaidika. Yaani hii naona ndio janna yangu. Acha watu wa kawaida au mashehe, mamufti, manani. Alhamdulillah, wengi familia zao nimezifeva kweli kweli. Mimi sina hofu hata aje nani. Kwa sababu unajua ndani yake hakuna usanii, lazima nitamponyesha na atanishukuru. Kwa hiyo kupitia hili sina wasiwasi nalo, ila najua tu nimpate mtu tu, nimshughulikie mke wake, nimshughulikie mtoto wake, najua tutatengeneza mapenzi ya ziada. Najua atanipenda. Kuna baadhi ya mashehe wakiniona msikitini, ah, Sheikh Othman njoo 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 uswalishe. Si kwamba ni ushehe niliokuwa nao, kuna vitu nyuma vimepita, wananiheshimu hatari. Wananiheshimu hatari. Kwa sababu ni neema hii. Ni neema. Na kupitia hili mkweli watu pande mbali mbali duniani tunapata. Mimi kila akinitembelea, sijui ni mkuu wa kituo, sijui ni nani, yote namwambia tushajuana. Unamjua Sheikh Othman Michael? Hakuna asougua. Hebu peruzi peruzi, utakachokiona kule kinakufaa, njoo. Ah, mi shekhe sijui sukari, mi sijui. Kaambia hata kama ulitibiwa Ulaya, hapa kwangu umeshafika, njoo na hapa.
Kadha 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 kadha, khalas, mtu kishakuwa mzima. Kwa hiyo kupitia hili nitoe nasaha zangu kwamba mlango wa tiba tuujue, mlango wa tiba wa kujifunza. Sijui ni Sheikh Nasoro, sijui nani, hata Sheikh Saidi, kila ninayempenda namwambiaga tufanye tiba. Sheikh, nimesema sijasema? Sheikh Saidi huyu rafiki yangu, mara kwa nini hutaki kufanya tiba Sheikh? Ila nashukuru Mungu, maimamu wengi nimewafundisha hijama, nimewafundisha dawa, misikiti mingi. Hapo haka tulipoenda leo hapo, siku moja nikaenda, manake mimi huwa nina tabia, zamani ilikuwa tabia yangu nabeba kidawa changu kama hichi, kama hii dhofu. Nilikuwa naendaga misikitini zamani kabla hizi media, nikifika pale nafungua, natoa nasaha zangu msikitini, alafu nakaa mlangoni pale, Waislamu nina kijizawadi changu, kila mtu aje, alafu nitakuja kesho. Nikifika pale kila mtu kijiko kijiko, lamba shekhe wangu, lamba shekhe wangu, lamba shekhe wangu. Kesho kila alolamba nikutane naye hapa. Hawajui ni dawa ya nini, kaambia we lamba tu. Kesho mimi naingia pale. Nilikuwa nasafiri sana mikoani, Tabora wapi. Yaani nilikuwa nikienda kwa imamu, nilienda Tabora pale nikakatazwa. Umeona, nikakatazwa kuzungumza msikiti fulani. Sheikh, utaka uongee nini? Mpaka akanitajia mhadhiri fulani, kaja kutuibia hapa nyinyi watu wa Dar es Salaam. Nikamwambia sikiliza imamu, wewe kwanza una hasira, hebu lamba kidogo. Nini? Unataka kuniua shekhe? Nikamwambia ngoja nianze kulamba. Lamba ya nini? Nikamwambia tutaongea kesho, namba zangu hizi. Kwani kesho inafika nani? Shekhe uko wapi? Uko wapi bwana? Si ulinifukuza wewe. Basi kesho nikija pale naambia Waislamu vitendo vinazungumza kwa sauti kuliko maneno. Haya, nimekuja, mbona mmejazana, mnataka nini? Ile dawa ya jana. Nikamwambia mimi mwenyewe sijui ya nini. Hebu niambieni. Ah, mambo yetu yale. Hovyo kweli kweli. Sheikh, vipi? Kila mmoja kaja na kajiela kake. Basi. Basi. Pale Sheli kwa Sheikh Adam nishaenda sana na staili hizo kabisa. Sasa siku moja pale haka nikafika pale, saa nyingine naendaga msikitini, natoa yale mafuta makali au nayapaka mimi, afu nawaambia watu hebu nitizameni hapa, afu nanyamaza nasoma aya zangu. Unaona karibia msikiti mzima watu waanza kulia. Huyu anazunguka hivi hivi. Basi Sheikh umewafanyaje? Nikamwambia nimewagusa. Basi mimi naondoka na kuachia. We hebu njoo bwana, njoo bwana. Nikamwambia ndio hivyo. Afu wewe una mambo makubwa bwana. Nikamwambia wapi bwana, hata we unayo hujayataka. Siku moja pale haka bwana, nikaenda kuonesha zile glasi za kulipua. Umeona sasa? Ndugu yake imamu yule, imamu wetu alokuwepo pale, hakunielewa lile somo. Akaenda, sikilizeni vizuri, akaenda alipofika akapiga spiriti kwenye glasi ile, anajihisi ana tatizo la moyo. Umesikia Sheikh Omar? Akajipachika hapa wewe, afu glasi yenyewe hivi, hewa ikawa ndefu, ile glasi ikavuta moyo jamaa chini. Sasa hawajui kuitoa, maana ile ikishika imeshika, wanavuta hivi, wakawa wanavuta moyo. Mbona imamu alinipigia, shehe, mtu anakufa huku. Wakatafuta kajundo wakaipasua ile gasi. Ah, fadhali. Sasa sawa. Kesho shehe akaniambia njoo bwana, njoo, hujamaliza lile somo. Nikamwambia sawa, nitakuja. Alipofika pale nikamwambia Waislamu mwache jazba, sijamaliza hata kumeza mate, mshaanza kuingia kazini. Taratibu taratibu, nisikilizeni. Umeona jana si nilifanyia mtu, nikamwambia basi glasi ukiifanya local unafanya hivi, unatoa hivi, alafu haifanyi kila siku kwa tarehe fulani. Nikawatajia zile amakin hijama sehemu 38 katika mwili. Nikamwambia sasa niambieni, mtu macho yake maziazia haoni vizuri na glasi zake, aje tumpige hapa kesho aoneshe muujiza wa hijama. Sijui hivi sijui hivi. Si unaona leo nilivyogusia tiba pale, nimechelewa kutoka. Umeshafahamu vizuri? Kila mmoja shekhe, kwako wapi? Kwako wapi? Kwako wapi? Kwa sababu watu wanaumwa kweli, matatizo yapo. Na hapa mnaona wakati umeenda, lakini mmetulia, kwa sababu kila linaloguswa kuna mtu lake langu hilo. Wewe ufikiri una kibuyu kijimshipa mshipa hapa, si umenyamaza tu? Mbona ile haijatajwa? Hiyo nayo ipo. Sawa jamanini, eh? Inshallah namba zetu ziko hapo, na nyinyi wengine mnaohudhuria hapa tuelezane maradhi inshallah, tupate kusaidiana.
Baada ya kuyasema hayo, bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.